Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona namna mbalimbali za kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo katika somo hili tutaona zaidi ya sentensi 10 kama zinavyoonekana hapo, na ni sentensi tofauti tofauti za kukusaidia kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Na tuanze na hii ya kwanza kabisa tulionayo, na ndiyo iliyozoeleka kutumika. Kwa hiyo mkini umeshakutana nayo mara nyingi, na katika msimu wa mwaka mpya lazima utakutana nayo mara nyingi ikitumika. Ni hapa Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year ambayo inamaanisha heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Na mwingine hapa anaweza kaongeza namba ya mwaka husika. Kwa mfano kama mwaka mpya ni mwaka 2030, atasema Happy New Year 2030, ambayo kwa maneno mengine utasema Happy New Year 2030, 2030. Na inaandikwa kwa tarakimu, ikiwa na maana kwamba unaandika namba na sio maneno ya mwaka husika, au sio maneno yanayotaja namba ya mwaka husika, bali utaiandika namba yenyewe kama ilivyo 2030. Kwa maneno mengine 2030. Kama ni 2024 utaandika 2024. Kwa hiyo itakuwa Happy New Year 2024, Happy New Year 2024 au Happy New Year 2024 kwa matamshi mengine. Kwa hiyo hii ndiyo sentensi iliyozoeleka zaidi kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo kama unaona hauhitaji kuweka mambo mengi kwenye kumtakia mtu heri ya mwaka mpya, tumia tu sentensi hii hapa. Na mwingine hapa anaweza akatoa ya maneno mawili, New Year, akaweka tu happy, akataja na namba ya mwaka husika. Kwa mfano happy 2024, ambayo ni sana kusema heri ya 2024, au happy 2030, heri ya 2030. Na mwingine anaweza akatumia maneno kama haya, it's just by the grace of God that we are getting into a new year. It's just by the grace of God that we are getting into a new year. Ambapo tukienda hatua kwa hatua, kwanza tukianza na hii it's, inamaanisha ni kwa tafsiri ya Kiswahili, lakini ni kifupi cha it is. Kwa hiyo hapo ni maneno mawili yameungana, it is kwa it's. Kwa hiyo unaweza kusema it is just by the grace of God that we are getting into a new year. It's just by the grace of God inamaanisha ni kwa neema tu ya Mungu, au kwa tafsiri nyingine ni kwa neema ya Mungu tu. That we are getting into a new year inamaanisha kwamba tunauingia mwaka mpya, au kwamba tunaingia katika mwaka mpya. Kwa pamoja, it's just by the grace of God that we are getting into a new year, ambayo inamaanisha ni kwa neema tu ya Mungu kwamba tunauingia mwaka mpya. Ni kwa neema tu ya Mungu kwamba tunauingia mwaka mpya, au ni kwa neema ya Mungu tu kwamba tunauingia mwaka mpya. It's just by the grace of God that we are getting into a new year. Na haya maneno a new year yanaweza yakaondoka na badala yake ikawekwa namba ya mwaka husika ambao unalengwa kwamba ndio mwaka mpya. Kama nilivyosema kwenye kipengele cha kwanza pale, unaweza kusema labda 2030, 2024. Kwa hiyo ikawa it's just by the grace of God that we are getting into 2030. Ni kwa neema tu ya Mungu kwamba tunauingia 2030. Au it's just by the grace of God that we are getting into 2024. It's just by the grace of God that we are getting into 2024. Ni kwa neema ya Mungu tu kwamba tunauingia 2024 au tunauingia 2024. Ila ukiona hauna haja ya kutaja namba ya mwaka, utaacha maneno hayo tu kama yalivyo, a new year. Twende katika sehemu inayofuata. Tunaona tu namna tofauti tofauti ambazo mtu anaweza kuzitumia kumtakia mwenzake heri ya mwaka mpya, lakini katika haya yaliyoko hapa unaweza ukaboresha ama kwa kupunguza baadhi ya maneno ama kwa kuongeza maneno ili kupata kile kitu kizuri unachokitaka kama sehemu ya ujumbe wa kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Kuna maneno haya hapa, may God make. Sasa hapa palipoacha nafasi ni mahali pa kuweka mwaka husika. Kwa mfano, may God make 2024 a prosperous year. May God make 2024 a prosperous year. Hapo tumetumia 2024 ambayo itamaanisha Mungu na aufanye 2024 mwaka wa mafanikio. Mungu na aufanye 2024 mwaka wa mafanikio. May God make 2024 a prosperous year. Kama ungekuwa ni mwaka 2030 ambao ndio tunatumia kumtakia mtu heri katika mwaka huo, ingawa hii miaka inawakilisha tu miaka mingine yoyote inaweza kutakiwa kutajwa.
Kwa hiyo unaweza ukaondoa 2024 ukaweka 2027, 2031, 2035, 2040, ukatoa 2030 ukaweka 2024, 2026 na kadhalika. Kwa hiyo ukisema may God make 2030 a prosperous year, itakuwa inamaanisha Mungu na aufanye 2030 mwaka wa mafanikio. Lakini pia huku mbele unaweza ukaongeza na vitu vingine. Baada ya hayo maneno a prosperous year, unaweza ukaongeza maneno mengine ili kumlenga mtu fulani. Kwa mfano, to you ambayo itamaanisha kwako, to your family, kwa familia yako na kadhalika. Sasa twende katika sentensi inayofuata hapa ambayo ni hii ya pili. Kuna maneno haya: I wish you a happy and prosperous new year. I wish you a happy and prosperous new year. Inamaanisha ninakutakia mwaka mpya wa furaha na mafanikio, au ninakutakia mwaka mpya wa heri na mafanikio, au kwa maneno mengine ninakutakia mwaka mpya wenye heri na mafanikio, au ninakutakia mwaka mpya wenye furaha na mafanikio. Lakini kama nilivyotangulia kusema, New Year inaweza ikaondoka na ukatajwa mwaka husika, kwa mfano 2024 au 2030. I wish you a happy and prosperous 2030. Ninakutakia 2030 wenye mafanikio, wenye furaha na mafanikio, au ninakutakia 2030, wengine wanaweza kusema wenye kama kumaanisha mwaka, au yenye heri na mafanikio. Ila ukiona hauna haja ya kutaja namba ya mwaka, utaacha tu hivyo hivyo a new year. Sasa hayo maneno hapo juu tunaweza tukayatumia kwa namna nyingine. Unaweza ukasema vitu kama I wish you and your family, inamaanisha ninakutakia wewe na familia yako. I wish you and your family. Tukianza na yale maneno ya kwanza kabisa happy new year, utasema I wish you and your family a happy new year. Ninakutakia wewe na familia yako heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo umeongeza maneno hayo, lakini ukitumia kale ka sentence ka kwanza kabisa ka happy new year. I wish you and your family a happy new year. Ninakutakia wewe na familia yako heri ya mwaka mpya. Lakini hapa unaweza ukaunganisha na maneno haya yanayoonekana hapo, ukasema I wish you and your family a happy and prosperous new year. I wish you and your family a happy and prosperous new year. Ninakutakia wewe na familia yako mwaka mpya wenye furaha na mafanikio, au nakutakia wewe na familia yako mwaka mpya wenye heri na mafanikio. Unaweza ukaacha kutumia maneno hayo ukatumia haya hapa, I wish you and your loved ones. I wish you and your loved ones inamaanisha ninakutakia wewe na wapendwa wako. Ninakutakia wewe na wapendwa wako. Kwa hiyo ukianza na yale maneno ya kwanza happy new year, itakuwa ninakutakia wewe na wapendwa wako heri ya mwaka mpya. I wish you and your loved ones a happy new year. I wish you and your loved ones a happy new year. Ninakutakia wewe na wapendwa wako heri ya mwaka mpya. I wish you and your family happy new year. Ninakutakia wewe, I wish you and your loved ones happy new year. Nakutakia wewe na wapendwa wako heri ya mwaka mpya. Lakini pia unaweza kutumia maneno haya, I wish you and your loved ones a happy and prosperous new year. Nakutakia wewe na wapendwa wako mwaka mpya wenye heri na mafanikio. Ninakutakia wewe na wapendwa wako mwaka mpya wenye heri na mafanikio. Kwa hiyo hata ile ya kusema I wish you and your loved ones a happy new year inaweza kuwa baada ya kusema nakutakia wewe na wapendwa wako heri ya mwaka mpya, ukasema pia nakutakia wewe na wapendwa wako mwaka mpya wenye heri au mwaka mpya wenye furaha. Kwa ni namna tofauti, zinakaa tofauti kadogo, lakini ambako kimsingi ujumbe ule mkuu au ujumbe wa msingi unabaki kuwa ni ule ule, kumtakia mtu mwaka mpya ambao una heri. Ingawa ukiongeza hiyo prosperous itakuwa inamaanisha mafanikio. Tukienda sasa kwenye namna nyingine ambayo unaweza kuitumia kumtakia mtu heri ya mwaka mpya ni hii hapa ya tatu. Unaweza kusema tu I wanna wish you a happy new year. I wanna wish you a happy new year. Hapa ni sawa kusema ninataka kukutakia heri ya mwaka mpya. Nataka kukutakia heri ya mwaka mpya, au ninataka kukutakia wewe kama una mlenga mmoja, kama ni wengi ninataka kuwatakia ninyi heri ya mwaka mpya, au ninataka kuwatakia nyinyi mwaka mpya wenye heri, au ninataka kuwatakia ninyi mwaka mpya wenye furaha, au ninataka kukutakia wewe heri ya mwaka mpya, ninataka kukutakia wewe mwaka mpya wenye heri.
Ambapo hapa wanna kwa mtu ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na hili neno linamaanisha want to. Kwa hiyo hapo ni sawa kusema I want to wish you a happy new year. Want ni neno ambalo lina herufi W A N T na to ni T O. Kwa hiyo wanna ni kifupi cha want to ambayo ni W A N T, unaacha nafasi unaandika tena T O, unaacha nafasi unaendelea na hayo maneno yaliyoko hapo mbele ambayo ni wish you a happy new year. Ambapo hapa new year utakumbuka kwamba unaweza ukatoa hayo maneno ukapachika namba ya mwaka husika. Kuna maneno mengine hapa katika hii namba 4, katika hii number 4, let your dreams come true in the new year. Let your dreams come true in the new year. Hapa ni sana kusema acha ndoto zako zitimie katika mwaka mpya, au hebu ndoto zako zitimie katika mwaka mpya. Lakini kwa namna nyingine ambayo inaweza kuwa rahisi zaidi kueleweka kwa mtu au ikakaa vizuri kwa upande wa Kiswahili ni sana kusema ndoto zako na zitimie katika mwaka mpya. Ndoto zako na zitimie katika mwaka mpya. Ambapo hapa unaweza ukatoa in the new year ukasema tu hiyo the na new year ukaitoa ukasema namba ya mwaka husika. Kwa mfano ukasema let your dreams come true in 2024. Ndoto zako na zitimie katika 2024. Kwa hapo kwa tafsiri rahisi unaweza kusema ndoto zako na zitimie 2024 au ndoto zako na zitimie 2030 kama ni let your dreams come true in 2030. Lakini pia baada ya kusema tu ndoto zako hapa let your dreams, unaweza kuongeza neno all ikawa let all your dreams, ambayo inamaanisha ndoto zako zote. Let all your dreams come true in the new year. Ndoto zako zote na zitimie katika mwaka mpya au ndani ya mwaka mpya. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuweza kusema kitu kama hiki ambacho baada ya kusema let your dreams come true unaweza kusema may all your dreams come true in the new year. May all your dreams come true in the new year, ambayo inamaanisha ndoto zako zote na zitimie katika mwaka mpya au ndoto zako zote na zitimie ndani ya mwaka mpya. Ambapo baada ya kusema the new year unaweza ukataja namba au ukaandika namba ya mwaka husika. Hapa tunayo namba 5 ambayo nayo tutaona namna ambavyo unaweza ukatumia maneno hayo kumtakia mtu heri katika mwaka mpya. Kuna maneno haya hapa, wishing you blessings, prosperity, good health in, hapo unaweza ukataja namba ya mwaka husika au ukasema in the new year. Wishing you blessings, prosperity, good health in the new year. Sasa hapa kuna hizi alama za mkwaju ambazo kama ukitaka kuyataja haya mambo yote katika sentensi moja utaziondoa na kuweka hii alama ya koma au alama ya mkato, ambapo hapo unaweza kuweka mkato kisha hapo ukaweka and ambayo inamaanisha na. Kwa hiyo ikawa wishing you blessings, prosperity and good health in the new year, au ukataja in na kuweka namba ya mwaka husika. Lakini hapo unaweza ukataja kitu kimoja kimoja. Kwa mfano, wishing you blessings in the new year, ninakutakia baraka katika mwaka mpya, ambapo hapa nimetumia tu urahisi kwamba ninakutakia kwa sababu ninafanya kama vile utakuwa ni mtu mmoja anamwambia mtu mwingine. Lakini pia hii wishing inaweza nyuma yake ikawa imebeba ni familia fulani inatakia familia nyingine, familia fulani inamtakia mtu fulani. Kwa hiyo inaweza kuwa ninakutakia, tunakutakia na kadhalika. Lakini hapa natumia tu kwa tafsiri rahisi kwamba ni wewe utakuwa unamtakia mtu mwingine. Kwa hiyo itakuwa ninakutakia baraka ndani ya, utataja mwaka husika labda 2024, 2030, au ninakutakia baraka katika mwaka mpya, wishing you blessings in the new year. Lakini ukiondoa ile neno blessings ambayo inamaanisha baraka, unaweza kusema prosperity ambayo inamaanisha mafanikio. Hata ukisema utajiri, wishing you prosperity in the new year, ninakutakia mafanikio katika mwaka mpya, ambapo utakumbuka the new year unaweza ukaiondoa na kutaja namba ya mwaka husika. Lakini tukiondoa blessings na prosperity tunabaki na good health, inamaanisha afya njema. Wishing you good health in the new year, Inawezekana kwako kitu ambacho unamtakia huyu mtu awe nacho katika mwaka unaofuata au katika mwaka mpya ni afya njema. Kwa hiyo unaweza ukahitaji tu sentensi fupi kwa kusema wishing you good health in the new year. Wishing you good health in the new year. Ninakutakia afya njema katika mwaka mpya. Ambapo pia unaweza kusema baada ya kusema wishing you, unaweza kusema I wish you. Kwa hiyo unaweza kusema tu I wish you good health in the new year. Ninakutakia afya njema katika mwaka mpya. Ninakutakia afya njema katika mwaka mpya. Twende katika sentensi ya sita pia. May your, hapa sasa unaweza ukataja namba ya mwaka husika au ukataja tu new year. May your new year be filled with joy and laughter. May your new year be filled with joy and laughter. Inamaanisha mwaka wako mpya na ujawe na furaha na kicheko. Mwaka wako mpya na ujawe na furaha na kicheko. May your new year be filled with joy and laughter. May your new year be filled with joy and laughter. Mwaka wako mpya na ujawe na furaha na kicheko. Au utataja namba ya mwaka husika. May your 2024 be filled with joy and laughter. 2024 yako na ijawe na furaha na kicheko. Au 2024 wako kama unamaanisha mwaka na ujawe na furaha na kicheko, ambapo sidhani kama mara nyingi itasema hivyo, itasema tu 2024 yako na ijawe na furaha na kicheko. Ila ninatoa hizo tafsiri zote ili kujua namna gani sentensi hiyo inakuwa imekaa, au unaweza ikawa imekaa kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza, au kutoka Kiingereza kama tunavyotumia kwenda kwenye Kiswahili. Lakini namna rahisi tu ni kusema may your new year be filled with joy and laughter. May your new year be filled with joy and laughter. Mwaka wako mpya na ujawe na furaha na kicheko. Ambapo pia your new year inaweza kumaanisha mwaka wako mpya, lakini kama unawalenga wengi itakuwa mwaka wenu mpya. Hapa sasa joy and laughter unaweza kubadilisha na kuweka vitu vingine. Badala ya kusema furaha na kicheko, labda ukasema furaha na amani, joy and peace, au amani na upendo, peace and love. Itategemea kile ambacho unataka kumwambia mtu. Twende katika sentensi inayofuata. Have a sparkling, wonderful, fantastic new year. Sasa hapa hii mikato niliyoweka hii, au hii mikwaju niliyoweka, sorry, hii mikwaju niliyoweka hii hapa ni kuonyesha kwamba unaweza kutumia neno moja wapo kati ya haya matatu na ukawa umefikisha ujumbe ambao maana zake zinaelekeana. Unaposema sparkling ni kitu kizuri ambacho kama kina metameta au kama kinang'aa. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi ya Kiswahili tunasema kitu kizuri au kitu kizuri sana. Kimsingi kitu kizuri sana chenye kung'aa. Wonderful ni kitu kizuri kwa namna ya ajabu. Fantastic ni kitu kizuri kwa namna ambayo ni kana kwamba inafikirika, yani kwa namna ambayo inaonekana kama ni ya kufikirika, sio halisi, kwa namna kilivyo kizuri. Kwa tafsiri rahisi ya haya yote matatu ni kitu kizuri sana. Lakini kwa sababu tunaongelea mwaka, mwaka mzuri sana, na kwa sababu ni mwaka mpya, ni mwaka mpya mzuri sana. Kwa neno mojawapo utakalotumia kati ya haya matatu, ujumbe wa msingi itakuwa mwaka mpya mzuri sana. Kwa utasema have a sparkling new year, au utasema have a wonderful new year, have a fantastic new year. Yote itamaanisha uwe na mwaka mpya mzuri sana, au na mwaka mpya mzuri kupita kawaida. Ambapo new year utakumbuka kwa jinsi ile tunayoenda nayo, baada ya kusema new year utasema namba ya mwaka husika, utaandika namba ya mwaka husika kama unataka kutaja namba ya mwaka baada ya kusema tu maneno new year. Twende katika hii hapa namba 8, ni maneno mafupi tu. It's a new year, let's celebrate. It's a new year, let's celebrate. Ambapo it's a new year inamaanisha ni mwaka mpya. Let's celebrate inamaanisha tusherekee. Tusherekee.
Au tusherehekee kama wanavyosema wengine. It's a new year, let's celebrate. Ni mwaka mpya, tusherehekee. Namba 9, we made it to. Hapa to inaweza isiwepo, kasema tu we made it. Sasa we made it ni sana kusema tulifika, lakini kwa namna ambayo inakuwa inalengwa kwa mwaka mpya inakuwa ni sana kusema tumefika, kama tunavyosema kwa Kiswahili tumefika. Ila muundo wa hii sentensi unaonyesha kwamba ni wakati uliopita, lakini kimatumizi unalenga kumaanisha pia kitu ambacho kimefikiwa au mahali ambapo watu wamefika. Kwa mtu akisema we made it ni sana kusema tumefanikiwa, lakini kimsingi inamaanisha tumefika. Kwa hiyo we made it, tumefika, ikiwa inamaanisha kwamba tumefika mwaka mpya, kwa maana ya kinachokusudiwa ni mwaka mpya. We made it, tumefika. Kwa unaweza kusema pia we made it to, kusema we made it to the new year, tumefika mwaka mpya. Na pia unaweza ukatoa new year kama ambavyo nimekuwa nikisema, ukaweka namba ya mwaka husika. Ukasema we made it to 2030, tumefika 2030. Au we made it to 2024, tumefika 2024. Ukaendelea maneno haya glory to God. Glory to God inamaanisha utukufu kwa Mungu. Glory to God. Au pia baada ya kusema glory to God ukasema to God be the glory, to God be the glory, to God be the glory. Glory to God au to God be the glory. Yote kimsingi inamaanisha utukufu kwa Mungu au Mungu atukuzwe. Hiyo Mungu atukuzwe ni namna tu nyingine ya kuwakilisha ujumbe unaopatikana hapa, lakini tafsiri yake ya msingi ni utukufu kwa Mungu. Lakini pia ukija hapa to God be the glory, ni sana kusema kwa Mungu uwe utukufu, kwa Mungu uwe utukufu. Kwa namna rahisi ni utukufu kwa Mungu, au namna nyingine rahisi, Mungu atukuzwe. Na tukienda katika hii namba 10, namba 10 ina maneno haya. Haya ni maneno ambayo yanatumika kumshukuru mtu kwa yale aliyokusaidia kuyafanya katika mwaka ambao umekwisha, na hapo anayasema mkiwa mko katika mwaka mpya au mnaelekea kumaliza mwaka fulani kwenda katika mwaka mwingine ambao ni mpya. Mtu anaweza kusema maneno kama haya: thanks for everything you have done for me in. Tukiishia hapo, thanks for everything you have done for me in. Mtu akisema thanks for everything you have done for me in, anamaanisha asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwa ajili yangu. Lakini kwa maneno mengine rahisi ni sana kusema asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Hapo in unataja mwaka ambao huyo mtu amefanya mambo hayo, ikiwa inamaanisha kwamba ni ule mwaka ambao ama umekwisha au unaelekea kuisha kwenda katika mwaka mpya. Kwa mtu anaweza kusema thanks for everything you have done for me in, kama ni mwaka 2025 kwenda 26, mtu anaweza kusema thanks for everything you have done for me in 2025, asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia 2025. I could have done nothing. Hapa kuna nothing au kuna very few. Hiyo very few tuikate kwanza, na hii hapa your support tuikate kwanza. Tutabaki na I could have done nothing without you, nisingeweza kufanya chochote bila wewe. Kwa hiyo ukiunganisha maneno kuanzia kwenye thanks itakuwa thanks for everything you have done for me in 2025, I could have done nothing without you. Asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwa ajili yangu, au asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia 2025, nisingeweza kufanya chochote bila wewe. Lakini kwa mfano kama ni 2023 kwenda 2024, utasema thanks for everything you have done for me in 2023, ambayo ni asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia 2023, au asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwa ajili yangu 2023, I could have done nothing without you. Nisingeweza kufanya chochote bila wewe, au nisingekuwa nimeweza kufanya chochote bila wewe. Lakini pia unaweza ukaacha kusema bila wewe, without you, na ukasema thanks for everything you have done for me in 2023, I could have done nothing without your support.
Ambayo inamaanisha asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia 2023. Nisingeweza kufanya chochote bila msaada wako, without your support, bila msaada wako au pasipo msaada wako. Kwa hiyo without you, bila wewe, without your support, bila msaada wako. Kwa hiyo unaweza ukatumia vile ambavyo unaona kwako itakuwa sahihi. Na baada ya kutumia nothing unaweza ukasema very few. I could have done very few without you. Ningekuwa nimefanya vichache sana bila wewe, au ningekuwa nimefanya machache sana bila wewe, au ningekuwa nimefanya vichache sana pasipo wewe. Ila ukitumia your support itakuwa I could have done very few without your support. Ningekuwa nimefanya vichache sana bila msaada wako. Kwa hiyo unaweza ukatumia vipande vile ambavyo unaona kwako vitakuwa ni sawa, au kwako unaona ni vimekaa vizuri zaidi kuzungumza na mtu kuhusiana na ile shukrani unayompa kwa yale aliyokufanyia katika mwaka ambao umekwisha. Lakini pia katika hiyo namba 10 unaweza ukatanguliza ama maneno Happy New Year ama ukamaliza nayo Happy New Year. Kwa hiyo unaweza ukasema ujumbe kama huu alafu ukamwambia heri ya mwaka mpya. Kwa mfano ukasema thanks for everything you have done for me in 2023. I could have done nothing without you. Happy New Year. Asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwa ajili yangu 2023. Ningekuwa sijafanya chochote au nisingekuwa nimefanya chochote bila wewe. Heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo Happy New Year unaweza kwenda unaipachika sehemu mbalimbali katika hizo sentensi ambazo tumeona kulingana na vile ambavyo unataka kukamilisha ujumbe wako. Lakini lengo la msingi la huu ujumbe inakuwa ni kumtakia mtu heri ya mwaka mpya, ingawa unaongeza tu na maelezo mengine. Twende katika namba 11 ambayo nao unaweza kufanya vile vile, ama Happy New Year ikatangulia ama ikawa ya mwisho hapo unapomaliza ujumbe huu. Hapa kuna maneno haya, I can't wait to see what. Hapa sasa unaweza kuweka the new year au kataja namba ya mwaka husika. Kwa mfano ukasema I can't wait to see what the new year brings. I can't wait to see au I can't wait to see what the new year brings, ambayo inamaanisha siwezi kusubiri kuona nini mwaka mpya unaleta. Siwezi kusubiri au siwezi kungoja kuona nini mwaka mpya unaleta. I can't wait to see what the new year brings. Siwezi kusubiri kuona au siwezi kungoja kuona nini au kitu gani mwaka mpya unaleta. Lakini hapa mbele unaweza kuongezea to me, inamaanisha kwangu, ikiwa na maana mwaka mpya unaleta kwangu, au to you, kwako, to your family, kwa familia yako, to our job, kwenye kazi yetu au kwa kazi yetu na kadhalika. Unaweza kuongeza vitu kama hivyo kulingana na lile hitaji lako la kukamilisha ujumbe wako. Alafu ukatanguliza maneno heri ya mwaka mpya au kamaliza nayo heri ya mwaka mpya ambayo ni Happy New Year. Twende kwenye sentensi yetu ya 12 ambayo katika somo hili ni ya mwisho, lakini haimaanishi kwamba zipo sentensi hizi 12 tu, au ingawa ni zaidi ya 12 kwa sababu kuna nyingine zilikuwa ni sentensi yenye namba na nyingine ambayo haina namba ndani yake. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni sentensi hizi tu ambazo unaweza ukazitumia kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Hizi ni baadhi tu za mfano za kukusaidia au za kukupa mwongozo wa kumtakia mtu heri ya mwaka mpya, lakini zipo zaidi ya hizi, na nyingine unaweza hata ukaziunda we mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizi kuongeza ama kupunguza maneno ili kupata ule ujumbe mzuri kabisa ambao unao kwa ajili ya kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Lengo la msingi hapa ni kutoa tu mwongozo wa vile ambavyo unaweza kumtakia mtu heri ya mwaka mpya kwa kutumia maneno tofauti tofauti zaidi tu ya yale maneno machache ambayo ni Happy New Year yaliyozoeleka. Kwa hiyo haya ni kukuongezea tu katika yale maneno Happy New Year, lakini yapo mengi zaidi unayoweza kuyatumia kulingana na mlengwa, kwa sababu labda kama ni bosi unaweza kuwa na maneno fulani maalum kwa ajili ya bosi. Kama ni mfanyabiashara mwenzako unaweza kuwa na maneno maalum kwa ajili ya mfanyabiashara mwenzako yanayohusu masuala ya biashara. Kama ni mke, mume, unaweza kuwa na maneno maalum pia kwa ajili yake kama mwenzi wako. Kama ni mchumba, kama ni mwalimu, kama ni mtoto, unaweza kuwa na maneno fulani maalum yanayoenda moja kwa moja kwa mtoto kutoka kwa mzazi. Lakini haya tu ni ya mwongozo. Kwa hiyo unaweza ukapachika vitu vingine hapo kukamilisha ule ujumbe kuelekea kwa mlengwa, kwa kuongeza ama kupunguza maneno katika haya ambayo yako hapa, ama kwa kuunganisha vipande vipande vya huu ujumbe tofauti tofauti ambao uko katika hizi namba tofauti tofauti kuanzia 1 mpaka 12. Unaweza ukachanganya changanya hapa maneno au vipande vya sentensi ukaunganisha ukapata ujumbe wako mzuri wa kuweza kumtakia mtu heri ya mwaka mpya. Sasa katika hii namba 12 kuna haya yafuatayo. May, hapa hii nafasi ni kwa ajili ya kuweka the new year ama kutaja namba ya mwaka husika. Lakini twende na hiyo the new year. Utakapohitaji kutaja namba, nadhani tayari kupitia mifano ambayo tumeiona hapo juu unaweza ukafanya hivyo mwenyewe hata bila mimi kuhitaji kukutajia namba ya mwaka. Kwa hiyo tutatumia tu the new year. Hapa tutasema may the new year bring you. Hapa kuna hii mkwaju ambayo inamaanisha unaweza kutumia hii au hii kwa kadri ya utakavyopenda, lakini tuanze na hiyo bring you. Kwa hiyo tuseme may the new year bring you peace, joy, laughter, prosperity and all kinds of blessings. May the new year bring you. Tukiishia hapo ni sana kusema mwaka mpya na ukuletee au mwaka mpya na ulete kwako, ingawa tu mwaka mpya na ukuletee itakaa vizuri zaidi. May the new year bring you, mwaka mpya na ukuletee. Kama unawalenga wengi, mwaka mpya na uwaletee au mwaka mpya na uwaleteeni. Peace, amani; joy, furaha; laughter, kicheko; prosperity, mafanikio, and all kinds of blessings. All kinds of blessings inamaanisha aina zote za baraka, aina zote za baraka. Kwa hiyo kwa pamoja tutapata may the new year bring you peace, joy, laughter, prosperity and all kinds of blessings. Mwaka mpya na ukuletee amani, furaha, kicheko, mafanikio na aina zote za baraka. Mwaka mpya na ukuletee amani, furaha, kicheko, mafanikio na aina zote za baraka. Lakini hapa kuna maneno haya yanayosomeka hivi: come with. Baada ya kutumia bring you, bring you tutatumia come with. Kwa sema may the new year come with, ambayo inamaanisha mwaka mpya na uje na, mwaka mpya na uje na. May the new year come with, mwaka mpya na uje na. Hii tafsiri nyingine itaendelea kama kawaida. Amani ambayo ni peace, peace, joy, laughter, prosperity and all kinds of blessings. Amani, furaha, kicheko, mafanikio na aina zote za baraka. Kwa hiyo may the new year come with peace, joy, laughter, prosperity and all kinds of blessings. Mwaka mpya na uje na amani, furaha, kicheko, mafanikio na aina zote za baraka. Kwa hiyo katika hizi kama ambavyo nimesema, unaweza ukaona kile cha kufanya, unaweza ukaona kipi uchukue, kipi uache, ili kutengeneza ujumbe wako mmoja au jumbe kadhaa za kuwatakia watu mbalimbali heri ya mwaka mpya. Na baada ya kuwa tumeyaona haya yote, nirudi tena mwanzo nisome, na utakuwa ukisikia nikitaja the new year au new year pale mahali ambapo kuna nafasi iliyo wazi. Kwa hiyo zingatia kwamba katika hiyo nafasi iliyo wazi unaweza ukataja new year au the new year ama kutaja namba ya mwaka husika, lakini mimi nitatumia new year ama the new year kulingana na aina ya sentence. Number 1, happy new year. It's just by the grace of God that we are getting into a new year. May God make the new year a prosperous year. Number 2, I wish you a happy and prosperous new year. I wish you and your family a happy and prosperous new year. I wish you and your loved ones a happy and prosperous new year. Number 3, I want to wish you a happy new year. Number 4, let your dreams come true in the new year. May all your dreams come true in the new year. Number 5, wishing you blessings or prosperity or good health in the new year. Number 6, may your new year be filled with joy and laughter. Number 7, have a sparkling, wonderful, fantastic new year. Have a sparkling or wonderful or fantastic new year. Number 8, it's a new year, let's celebrate. Number 9, we made it to the new year. Glory to God. Oh, to God be the glory. Number 10, thanks for everything you have done for me in the past year. Ambapo hapo nikisema the past year inamaanisha mwaka uliopita. In the past year, I could have done nothing Or very few without you or your support. Number 11, I can't wait to see what the new year brings. Number 12, may the new year bring you or come with peace, joy, laughter, prosperity, and all kinds of blessings.